Hii leo waendesha bodaboda mbalimbali jijini Dar es Salaam walikusanyika katika viwanja vya Jangwani tayari kwa maandamano ya kumwona mkuu wa mkoa huo, wakipinga vitendo vya kunyanyaswa na baadhi ya askari wa barabarani na kuhatarisha usalama wao na abiria. Mwandishi wetu Timzo Karugila alifika katika eneo hilo na kuzungumza na baadhi ya madereva hao wa bodaboda.
Nipo katika uwanja wa Jangwani jijini Dar es Salaam katika pitapita ya Azam News. Nakutana na waendesha bodaboda katika uwanja huu wa Jangwani wakiwa wamesimama. Tunahitaji kujua ni nini hasa ambacho kimewakusanya, kwani hali inavyoonyesha inaonyesha kwamba kuna mtafaruku fulani. Hebu tupate kuwasikiliza ni nini hasa kilichowaleta katika uwanja huu.
Hawa ni waendesha bodaboda ambao wamekuja kudai haki zao baada ya kuwa wananyanyaswa kwa kiwango kikubwa. Wamenyanyaswa kwa kiwango kikubwa, faini zimekuwa kubwa, lakini vile vile wanakuwa na mchanganyiko wa maongezi, kila mmoja anakamata asiokuwa na athari ya jeshi la polisi. Mtu ametoka tu kubaa, anafika anakamata pikipiki, anataka pesa. Kwa hiyo wao wamechoka na swala la ukamataji hovyo.
Ili swala ambalo analifanya askari polisi, yeye ana habari nalo au vipi? Kwa sababu yeye ndiye alotangaza masuala ya vibali, na vibali sisi kama Watanzania hatutambui. Hamna mtu ambaye anatoka Burundi hapa, sote sisi ni Watanzania. Ukiuliza mimi natoka Kilwa na Mafia, ukiuliza mwingine hapa atakwambia natoka Mtwara, ukiuliza mwingine natoka Zanzibar, yote ni Tanzania. Ukienda Tanga hakuna kibali, ukienda Zanzibar hakuna kibali, ukienda Mtwara hakuna kibali. Hichi kibali ya Dar es Salaam kinatoka wapi?
Licha ya wanabodaboda wa kulalamika, lakini usalama upo umeimarishwa, na hapa nakutana na OCD wa kituo cha Msimbazi. Yeye ataweza kutueleza hali halisi na usalama huu utaimarikaje. Afande, habari zako?
Ni nzuri.
Tunaona kuna sintofahamu, vijana wa bodaboda wanalalamika juu ya haki yao, lakini naona na nyie mpo, pengine ungeweza kuweka sawa swala hili na wananchi wakapata kuelewa kwa undani zaidi.
Hapana, ilikuwa ni elimu tu na tayari tumeshatoa, wanatawanyika. Kwa hiyo kama kuna masuala mengine muone msemaji atakupa kwa ndani.
Lakini wao wanalalamika, wanasema kwamba wamekuwa wakikamatwa kiholela holela na bila kufata sheria.
Si msemaji, ndio maana nakwambia kwamba muone msemaji atakupa, lakini usalama ni swala la kwangu, ndio maana nasimamia. Basi
Pengine huyo ni nani ambaye tunaweza tukamfuata ambaye anahusikana mhusika mkuu wa hili swala?
mkute kamanda wa polisi mkoa wa Ilala atakupa taarifa.
Ni OCD wa kituo cha Msimbazi. Yeye anasema sio mhusika mkuu, lakini walau wamejaribu kutoa ufafanuzi juu ya hiki kinachoendelea katika viwanja vya Jangwani. Kutoka mahala hapa, Timzo Karugira, Azam News.